AG Bushaka, tunamshukuru Mungu aliyetupa neema na rehema zake. Naona litazama neno lako upate kutimiza. Umeahidi kwa kinywa chako kwamba utalitukuza neno lako hata zaidi ya jina lako, maana kila jina lilifungwa katika agano na agano lililotoka kwenye jina liliitwa neno. Kwa maana hiyo basi, wewe ni Mungu wa maagano. Chini ya mwavuli huu tunatiwa nguvu na kushinda zaidi ya kushinda.
Wangapi wanakumbuka majina yangu? Nimesema naitwa nani? Kwa majina yangu naitwa Edison Kazabaya. Sisi ndio wale tunaokuwa vijana kwa Yesu. Basi nakuomba ufungue daftari na ufungue moyo wako, sababu neno ambayo itatoka mahali hapa itaenda kusaidia maisha yako kwa miaka mingi. Mungu anamwambia Eliya ya kwamba kula chakula ushibe, kwa sababu utatembea, utaenda kwa mwendo wa siku 40. Kwa hiyo kuna chakula ukikila kinakusaidia kutembea mwendo wa siku 40, kinakusaidia kutembea mwendo wa miaka 40, kinakusaidia maisha yako yote. Andika kichwa cha somo, faida za upako wa Roho Mtakatifu. Wangapi wamewahi kusikia neno upako? Upako ni nguvu maalum inayomwezesha mtu kufanya au kutimiza jambo fulani ambalo kwa asili ya kibinadamu asingeweza kulifanya. Ni nguvu maalum anayopewa mtu inayomwezesha kufanya au kutimiza jambo fulani ambalo kwa hali ya kawaida ya kibinadamu asingeweza kutimiza hilo jambo. Hiyo ndio maana ya upako. What is an anointing? An anointing is a capacitation of a crucial human being to perform miraculously. Ni uwezesho wa binadamu kuweza kufanya mambo kimuujiza. Kwa hiyo ukisikia mtu anakwambia fulani na upako, maanake ni kwamba ana nguvu ya ziada tofauti na binadamu wengine, ana uwezesho wa ziada tofauti na watu wengine, ana upako katika uongozi, maanake uongozi wake ni exceptional, ni uwezo wa ziada tofauti na watu wengine. Utumishi wake kwa utumishi wa Mungu, ana upako wa kiinjilisti, maanake ana uwezo mkubwa wa kuhubiri ambao sio wa kawaida. Amen, kwamba watu wakisimama kwa uwezo wa kithiolojia hawawezi kuhubiri vile. Yeye ana uwezesho fulani fulani, ana uwezesho katika kuponya, manake ana upako kwenye eneo la uponyaji, akiwekea mkono unapona. Na fulani amewezeshwa na Roho Mtakatifu katika kufundisha, kwa maana kwamba fulani ana upako katika neno. Kwa hiyo upako umegawanyika kwenye maeneo mbalimbali, sio kwenye eneo peke yake ya kanisani, lakini hata kwenye uongozi. Upako unakuja kwenye maeneo yote ya maisha. Unaona kwenye Biblia baadaye tutakavyoangalia, kuna watu waliwekwa upako, walipata nguvu kwa ajili ya kuwa mafundi seremala. Kuna watu waliwekewa upako kuwa mafundi wa kutengeneza hema la Haruni na mavazi yake. Kuna watu waliwekewa upako kwa ajili ya vita, yaani mtu anapata upako kwa ajili ya kupigana vita, anaenda kuua. Kwa hiyo upako ni uwezesho wa kiungu ndani ya mtu kumwezesha kufanya mambo yale ambayo kwa hali ya kawaida kibinadamu asingeweza kuyafanya, kwa sababu upako ni uwezesho wa Roho Mtakatifu kufanya mambo kwa namna ya ajabu. Tuangalie kitabu kile cha Luka 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu. Huyu ni Yesu anasema amepata upako wa Roho Mtakatifu. Kwa ajili gani sasa? Kwa ajili ya nini? Anasema kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa. Hali ya kuwakomboa wanadamu, hali ya kuwafungua vipofu, hali ya kuwaweka huru waliosetwa haifanywi na binadamu yoyote. Inabidi uwe na uwezesho maalum wa Roho Mtakatifu kuwaombea watu wakatoka mapepo. Inabidi uwe na uwezesho wa Roho Mtakatifu kuwaombea watu. Inabidi uwe na uwezesho wa Roho Mtakatifu kuwafungua vipofu. Maanake vipofu nini? Watu wasiofahamu, watu ambao wanaangamia kwa kukosa maarifa, wanakosa vitu fulani, kwa hiyo hawaoni kitu ambacho kiko mbele, hawaoni hatari ambayo iko mbele. Lakini Roho wa Bwana yuko juu yangu kwa ajili gani? Ya kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika, kuwatangazia nyakati na majira sahihi, ambapo wakiona mambo fulani wajue hizi ndio dalili za kukamilika kwa ukombozi wetu, hizi ndio dalili za kurudi mwana wa Adamu, kuwafungua, kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika. Mwaka gani? Mwaka wa ukombozi wao, kwamba mimi nilipokuja hapa kama Kristo, mimi ndio ukombozi. Kwa hiyo Yesu anamwambia nimewezeshwa kuambia hivyo, kwa sababu mtu asiyewezeshwa akiambia hivyo atapigwa mawe, atauawa pale pale. Lakini mimi Roho wa Bwana yu juu yangu kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika. Roho wa Bwana yu juu yangu kuwafungua vipofu, kuwaweka huru Iliyosotwa. Kuna njia kuu tatu za kupata upako. Yehu alitoa mafuta ili alipize kisasi kwa ajili ya Mungu, lakini Elisha alitoa mafuta awe nabii na anapokea upako maradufu ya Eliya. Lakini Hazaeli anatoa mafuta awe mfalme wa Shamu. Unakuta ile Elisha alikuwa akilala anaona kila kinachoendelea mpaka kwenye chumba cha mfalme. Elisha anatoa habari kwa intelijensia, kwa vyombo vya usalama vya Israeli. Kwa wanajipanga kivita, wakati adui anajipanga kule chumbani, wao washajipanga huku tayari. Amen. Kwa hiyo wakawa wakipiga, kwa sababu nguvu ya nchi moja kuipiga nchi nyingine sio katika uwezo wake wa silaha, wala sio katika wingi wake wa askari, bali katika uzuri wa intelijensia yake, katika uzuri wa uchunguzi wake, katika ujuzi wa vyombo vyake vya usalama. Kwa hiyo Yehu anaenda kumua Yezebeli, mkewe Ahabu, na Elisha anachoma mafuta ili kuchukua roho maradufu ya Eliya. Lakini njia ya pili ya kupata upako ni njia ya kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu mwenyewe. Njia ya pili ya kupokea upako ni jazwa na Roho Mtakatifu, kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu mwenyewe. Hiyo ni njia nyingine ya kupokea upako. Ndugu yangu, kama una upako, hakuna jambo utakalofanya likawezekana duniani. Nikupe siri moja tu kwamba watu wote ambao unaona kwenye mtaa wako, watu wote unaowaona ambao hajaokoka, unajua kabisa mchi Mungu ana upako wa kwake kwenye biashara. Unaona biashara yake inaenda, shamba lake linaenda, mifugo yake haifi. Wale pia wanaendaga kwa waganga na wana upako wao maalum, wanaendaga kuoga upako, wana upako wao wanaoga.
Yes.
Kama mtu amchi Mungu ana upako wake anaoutafuta. Huwezi kufanikiwa kwenye jambo lolote kama huna upako. Na ni hawa ni una upako wa shetani au una upako wa Mungu?
Au wa Mungu.
Maana upako ni uwezesho wa kufanya vitu ambavyo watu wa kawaida wafanyi. Na kwenye dunia hii, dunia inaongozwa na ulimwengu wa roho. Sasa kwa sababu inaongozwa na ulimwengu wa roho, kama hauna uwezo wa kucontrol ulimwengu wa roho, hautafanikisha jambo lolote lile. Masomo yanakuwa controlled kwenye ulimwengu wa roho. Mtu yeyote anaweza akaichezea akili yako na ikaharibika, na asikuguse, akakaa tu sehemu akafanya mambo kwenye ulimwengu wa roho kwa upako wake na akili yako ikaharibika. Kumbe inawezekana pia ukawa na akili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Inawezekana upako ukakuwezesha kuwa na akili, lakini upako wa kichawi unawezeshana kuiondoa akili kwako pia. Watu wanaenda kwa waganga wakaoga dawa fulani, wengine wakaoga mpaka damu za wanyama. Wale wamepakwa na wenyewe mafuta ya aina yao kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mashamba yao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya ulinzi wa nyumba zao. Kwa hiyo usije ukapuuzia neno upako kwa sababu umechafuliwa na watu wabaya. Ulisi wana upako lakini wakaharibu jina la Kristo wakalitukanisha. Usipuuze neno upako, unauhitaji upako. Mwambie usizuge, unahitaji upako.
Usizuge, unahitaji upako.
Sawa eh? Mwambie hakuna litakaloenda bila upako. Mathayo 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, mstari wa 17, sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Naye.
Amen. Sasa kuna utaratibu kidogo. Huyu ni Kristo, huyu ni Masihi. Neno Masihi ni mpakwa mafuta, lakini hatuoni popote ambapo Yesu anapakwa mafuta na kuhani, sio Simoni wala sio Kayafa aliyempaka mafuta Yesu.
Hapana.
Kumbe kuna kautaratibu kanabadilika sasa, ili niwe Masihi wa Bwana, Roho wa Bwana anashuka juu yangu mfano wa ua.
Amen.
Mwelewa eh?
Yes.
Sasa kumbe Yesu ameleta utaratibu mpya ili niwe Masihi wa Bwana. Neno Masihi ni mpaka mafuta. Kwa hiyo kumbe Yesu anapaka mafuta kwa namna gani sasa? Roho wa Bwana anashuka juu yake. Alipokwisha kubatizwa kwa maji, Roho wa Bwana akashuka juu yake. Alafu Mungu anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo Mungu kwa nini hakupendezwa kabla Roho wa Bwana hajaja juu yake? Kwa kumbe Roho wa Bwana akija juu yetu ndo namna pekee tunaweza tukampendeza Mungu. Sababu ile ahadi ya Roho Mtakatifu inakuja kwa njia ya imani. Ahadi ya Roho Mtakatifu inakuja kwa kumwamini Kristo. Ile ahadi ndio inakuja juu yetu. Na Biblia inasema hivi, tena pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa kumbe kama hauna imani juu ya mwana wa Mungu, Automatically utapata Roho Mtakatifu.
Kumpendeza Mungu.
Na kama hauna Roho Mtakatifu, automatically hautampendeza Mungu. Utampendeza mchungaji wako, utampendeza padri wako, kasisi wako wa kigango na kila mtu unayemjua. Utampendeza, atakufurahia kama mshirika mzuri. Na kitu pekee utakachofaidika ni kwamba ukifa utazikwa. Kwa hiyo faida yako ya kuhangaika kote duniani siku zote ilikuwa ni kwa ajili ya kuzikwa. Hangaika ili uishi. Tunapoingia ndani ya Kristo hatujiandai kufa, tunajiandaa kuishi. Yeye anasema kwa maana mimi ndimi njia, kweli na Pale ambapo huoni pa kwenda, huoni namna, huoni mlango, Yesu akishaingia ndani yako, yeye ndiye anakuwa mlango.
uzima.
Kweli maana yake nini? Yale mambo yote ambayo yalikuwa umefunga machoni pako, umekuwa kipofu, uyaoni, uyafahamu, yeye ni kweli. Kwa hiyo atakuja kufunua na kukuelezea ukweli na kukupa ukweli wote. Kwa hiyo mtu yote anayemwamini Kristo ametoka kwenye njia ya uongo, ameingia kwenye kweli.
Kweli.
Ni uzima kwa maana gani? Ni kwa maana ukishampokea yeye, sio tu utauishwa mwili wako huu, lakini pia roho yako na uzima wako wote wa milele. Sio tu utaendelea kuishi ukisubiri kwenda mbinguni, ila utaanza kuishi kutokea hapa. Kwa hiyo kuingia ndani ya Kristo ni kuanza kuishi, sio kujiandaa kwa unyakuo. Kuingia ndani ya Kristo ni kuanza kuishi, sio kujiandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Amen. Tutaimba hosana.
Oh,
Tutaimba hosana.
Hosana.
Tukizunguka
Zunguka kwenye kiti cha enzi.
Tutaimba
Hosana.
Tutaimba hosana. Tutaimba hosana.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, imba hosana.
Tutaimba hosana.
Oh, tutaimba hosana. Majira haya ndio uliokusudia Bwana kwa ajili ya kuinua mioyo ya watu katika kila kona ya dunia, ili watu wakeshe na kwa maombi ya watu wako. Mungu wezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu zaidi ya yale tunayo.
Babagana na mashangano yende dededede bakuba babashanda yandara bababokoria yepra tabada baboshende dedebokoshanda mama mama ribosha tababa bababokoria iba baba babo yambaba iya baba baba iya baba baba iya baba baba. Yesu, Yesu, ninasikia nguvu ya uzima tena. Ninasikia watu waliokata tamaa wanatiwa nguvu. Ninasikia watu waliotaka kufa, Mungu amerudisha uhai wako mama. Wewe ambaye walikuandikia utakufa, wewe uliyetegwa sumu mara nyingi, Bwana amerejesha uhai wako. Yandara baba borobo shanda Haya ni maombi ya uzima, haya ni maombi ya kuokoa, haya ni maombi ya kufungua. Ninakumbuka mtu mmoja jina lake anaitwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Wakati anakaribia kuingia kwenye mji mtakatifu Yerusalemu, aliwatuma wale wanafunzi wake akawaambia, nenda kwenye kijiji kinachowakabili, mtamkuta punda na mwanapunda ambaye hajapandwa na mtu, alafu nenda mkamkuta amefungwa, waambieni ninamtaka huyu punda kumfungua. Wakiwaambia kwa nini mnataka kumfungua, waambieni Bwana anamtaka. Maana yake ni nini? Biblia inaniambia mbingu na nchi ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kama mimi ni punda wa Bwana, ni mali ya Bwana, lazima nifunguliwe, nimbebe Yesu, twende mjini. Huu ni muda wa kwenda mjini. Maana yangu ni nini kwenda mjini? Kwenda eneo la furaha. Umelia muda wa kutosha, mwambie Yesu, mimi ni punda wako, panda mgongoni. Ukipanda juu yangu mimi nitapanda thamani. Mtumishi wa Mungu wakati anafundisha akasema, ni wangapi hapa Bwana ni mchungaji wako? Yaani Yesu akiwa mchungaji wako alafu akawa Bwana wako, hautapungukiwa na kitu. Ninapanda viwango. Hiba baba baba ya baba hiya baba baba hiya baba baba hiya baba baba. Yesu, Yesu, ninasikia nguvu ya uzima tena. Ninasikia watu waliokata tamaa wanatiwa nguvu. Ninasikia watu waliotaka kufa, Mungu amerudisha uhai wako mama. Wewe ambaye walikuandikia utakufa, wewe uliyetegwa sumu mara nyingi, Bwana amerejesha uhai wako. Yandara baba borobo shanda iya bebe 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 iya bebe bebe bebe. Bwana ni mali ya Bwana.
Ukipanda juu yangu mimi nitapanda thamani. Mtumishi wa Mungu wakati anafundisha akasema, ni wangapi hapa Bwana ni mchungaji wako? Yaani Yesu akiwa mchungaji wako alafu akawa Bwana wako, hautapungukiwa na kitu. Ninapanda viwango.
Kujua wewe, yaani huyo sasa akija Jumapili na mimi nakuja napenda.